Nakuja kwako Baba, ninaomba nitende muujiza, ashuhudie.
Nakuja kwako Baba, ninaomba nitende muujiza, ashuhudie.
Nasogea mbele zako Mungu wangu, nitende muujiza.
Kuna kitu, mtazamaji wangu, ambacho nataka tuweze kujua ambacho kinafanya miujiza yako ikue haraka, inafanya uweze, yaani ile maombi yako iweze kujibiwa kwa haraka, yaani kitu ambayo naita setting conditions for your miracle. Yani you can put a plan for your miracle to happen. Unaweza fanya jambo ambalo linaharakisha miujiza yako, muujiza wako ambao labda ungekuwa karibu uweze kufanyika, kwa sababu katika sisi ambao wake wale ambao tuko katika Ukristo, mjue ya kwamba sisi ambao tumemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yetu, sisi njia ambayo Mungu anajibu maombi, njia ambayo Mungu anatutendea vitu tunapomuomba ni kupitia kwa kitu ambayo tunaita imani. Kukua, yani imani ni kukuwa na uhakika kwa ile vitu ambayo hujaona. Yani hujaona kitu lakini unajua kwamba Mungu atatenda. Na so, hiyo inamaanisha kwamba unaweza pangia miujiza yako kabla ifanyike, na unapoipanga kama uko na imani, Mungu anatenda, mwenzangu. So put a condition for your miracle and your miracle will happen. Put a condition for your prayers. Yani fanya mipango mapema na Mungu anajibu maombi, na Mungu anajibu maombi haraka sana kulingana na wewe imani yako vile inakuambia. Mungu, kwa watu wengine wale ambao wanasema mimi Mungu atanitendea baada ya miaka 5, Mungu anatenda baada ya miaka 5. Kuna watu ambao wanataka Mungu awatendee haraka, anatenda haraka. Katika kitabu so nataka nipeane mifano miwili kutoka kwa Biblia ambayo watu ambao walijaribu kuharakisha miujiza yao, yaani walifikiria njia tofauti, ndio miujiza yao ikakuja, miujiza yao ikaharakishwa, ikafanyika. Mmoja mwenye aliachilia condition, yani mwenye aliset condition, yani aliamua kabisa condition yake kwa sababu imani yake ilikuwa imechemuka. Mwenzangu, mimi kitu ambayo nitakwambia kama unataka Mungu akujibu maombi, hakuna maombi ambayo Mungu anajibu kama mtu hana imani. Yani imani ni kuwa na uhakika na Yesu Kristo. Yani najua kwamba Yesu alitenda. Na ukitaka Yesu akutendee vile alitenda, ni kuangalia vile ametenda huko nyuma, yenye alikutendea. Kuna vitu ambavyo Mungu ametutendea mingi. And then there are many things also which God has done for other people. So ukiona hivyo na wewe inamaanisha kwamba you can stage a condition for your miracle. So leo mwenzangu, kama kuna jambo ambalo inawezekana labda imekaa kwa muda mrefu kwako, lakini inahitaji iweze kuisha, ni rahisi kwa Yesu Kristo. Rahisi kwa Yesu Kristo ndio Mungu ajibu maombi yako yenye umeona kama ijibiwe, ni kwamba you set that condition. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia, katika kitabu cha Marko, in the book of Mark, Marko chapter 5, Marko 5 fungu lake la 28. Kuna mwanamke mmoja hapo alikuwa amekuwa na shida ya damu, alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu sana, lakini yeye ilipofikia akaona ya kwamba Yesu anatenda miujiza. Kama wewe mwenyewe umesoma katika Biblia mwenzangu, unaona Yesu ametenda miujiza katika Biblia, inamaanisha huyu Yesu bado atatenda hata leo. So huyu mwanamke kitu ambaye alifanya ni rahisi. Yaani imani yake kwa sababu ilikuwa imechemuka, imani yake ikamwambia ndani yake, akajiambia ya kwamba if I only, leo Yesu Kristo nimesikia anapita upande wetu na leo mwenzangu Yesu Kristo anapita kwako. Jesus passing by. Jesus is passing by your place. Through this word which I'm speaking today, Jesus passing through you, is passing through your route. Anapitia hapo karibu karibu. Wewe kazi yako yani ni kuinua imani useme, hili neno likiisha hivi, pasa huyu akinena inatendeka. Mwenzangu, huyu mwanamke chenye alifanya, yeye alisema if I only touch his clothes. Yaani hakusema mimi Yesu anisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tu, yani mimi niguse kanguo peke yake, mimi napona. Aliachilia miujiza yake mapema kabla aende. Kabla aende mkutano wa Yesu, yeye aliachilia miujiza yake akaipanga. Akasema mimi miujiza yangu leo nikimgusa Yesu nguo yake nimepona. Hata wewe ukiamua, tunapoelekea katika weekend, tunapoelekea kwa makanisa, wewe useme ya kwamba leo nikienda mimi katika ibada, leo mimi hata nikiona mchungaji tu akisimama mbele, mimi nimepona. Yaani useme tu ya kwamba mchungaji akinena neno, mimi nimepona. Yaani useme tu ya kwamba mimi nikikanyaga kanisa leo nimepona. Yaani useme leo usiku nikiamka asubuhi, leo hii ugonjwa imetoka na inatoka.
Useme tu ya kwamba mimi kufikia kesho hii school fees ambayo nimekosa nitapata, nitalipa, na utalipa. Kufikia next week hii kitu itafanyika. Yaani tuweze kujitajia mapema mazuri na kupanga mazuri yale ambao tu, yani tunajua kwamba tunaamini Mungu Yesu Kristo kama ako anatenda. Yule mwanamke akasema tu mimi bora nimuguse uponyaji, akaachilia condition yake. Mwenzangu, condition yako sijui ni gani yenye unataka leo Yesu atumie kukuinua. Akaenda yeye na alipofika pale, alipomgusa nguo ya Yesu hivi, yani Biblia inasema ya kwamba hiyo damu iliisha instant. Na ni nini ilileta hiyo miujiza ikakuwa hivyo? Alikuwa ameenda kwa makanisa kwa miaka mingi hakupona. Alikuwa amekaa na watu ambao wanafanya uponyaji hakupona. Alikuwa ametembelea madaktari hakupona. Kuna miujiza yako yenye kitu tu yenye inahitajika tu yenye hujafanya ni kuachilia condition, na hiyo condition ni condition ya imani ya kusema ya kwamba if yani put yani weka hata wakati ambapo hiyo kitu itatendeka na inatendeka hivyo. Mimi nimeona watu wengi ambao nimeombea, tunapoomba watu ambao ninaombea wengi, wakati mwingine mtu akikuja ni mgonjwa mimi sijaona anapona, lakini kwa imani naona anapona. Yaani huyo mtu unamwambia unajua utapona. Kama niliambia msichana mwingine ambaye walikuwa yuko na baba yake, and then hakuwa anaongea, and then nikamwambia unajua huyu ataongea sahi, hiyo uchungu itaisha sahi. Sasa baadaye kumbe hawakuwa naamini, lakini ndani yangu mimi nilikuwa najua huyu Yesu Kristo nimeangalia yenye ametenda nyuma, najua tukiomba atatenda kupitia imani yangu na imani yao atatenda. Baada ya kuomba nikamwekea mikono juu ya kichwa yake. Baadaye msichana nikamwambia ongea, akaanza kuongea. Baba yake akaniuliza swali moja, ulijuaje ataongea? Mimi sikujua anaongea, lakini nilikuwa na imani ya kwamba, yani niliweka condition ya kwamba unajua tukiomba saa hii atapona, kwa sababu niliona Yesu chenye anatenda, nimejua Yesu atatenda. Hata wewe ukiweka hii condition hivyo inatendeka. Nakumbuka mchungaji mmoja ambaye anaitwa Nyamwanda Junior, wengine mnamjua sana. Siku moja alifanya vitu ambavyo haikuwa inatendeka katika, yani alitisha watu akasema tu mvua inyeshe. Mzee mmoja wa kanisa akaniuliza akasema ya kwamba mbona huyu mchungaji amesema huyu, alipoenda kwa watu akasema hiyo kitu nakumbuka kabisa. Akasema ya kwamba Mungu, ilikuwa siku ya Jumamosi. Akasema Mungu, hii mvua ambayo tumengojea kwa muda, hii mvua inyeshe leo. Isiponyesha leo, isipite kesho kama itanyesha. Mimi nakumbuka ya kwamba mvua ilinyesha kesho yake. Lakini kabla ya hapo kuna mzee mwenye aliniuliza mbona huyu mzee anasema kesho? Lakini na hiyo mvua ilikuja ikanyesha kwa sababu aliset a condition. Kama we ni mtu wa imani, we set conditions. Kuna mtu mwingine katika Biblia, katika neno la Mungu mwenzangu, ambalo nafikiria atakutia moyo. Ndio tusiende vitu mingi, hatuhitaji maombi mingi, ati tuombe tuombe, si ati watu wanaomba sana ndio Mungu anatenda. Watu ambao Mungu anatenda ni wale watu ambao roho yao wameiandaa, wameandaa roho yao na kulingana na imani inatendeka. Katika kitabu mwenzangu, tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 fungu lake la 8, Mathayo 8 fungu lake la 8, mwenzangu, nafikiria tuko pamoja. Biblia inasema the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou should come under my roof, but speak the word only and my servant shall be healed. Huyu ni ambaye alikuwa mwanajeshi mmoja ambaye walikutana Yesu Kristo. Mwanajeshi alikutana Yesu, Yesu akaenda kutenda miujiza. Kuna wenye walikuwa wanataka Yesu aende kwao kuwatendea miujiza. Yeye akasema miujiza yangu naitaka haraka. Yeye kwa sababu aliset condition kulingana na mazingira yake na kulingana vile anajua. Yeye akasema ya kwamba kama mimi ninasema na inatendeka, wadogo wangu mimi nikiongea, mimi ni mkubwa wa jeshi, nikisema wanatenda. Mbona na Yesu asiseme yeye ni mkubwa? Akainua imani yake akaset hiyo condition hivyo. Akasema kwamba say, usikuje kwangu, you don't need to come. Akamkatia safari Yesu alikuwa anataka kuja. Usingojee Yesu akuje kukunywa chai kwako. Set just a condition. Just wewe sema tu yes, yani put condition kama huyu mwanajeshi yeye alisema Yesu, mimi sihitaji ukuje ufanye maombi mingi, ufanye maombi mrefu, uniwekee mikono, lakini sema tu neno, miujiza itendeke. Kwa sababu wewe ni Mungu. Hata wewe ukisema just, akasema tu just say a word na ikatendeka hivyo, na yule kufika nyumbani mgonjwa alikuwa amepona, kwa sababu yeye aliweka condition akasema I don't, Yesu hahitaji kukuja kwangu, lakini anahitaji aongee tu. Miujiza yako haihitaji maombi mrefu, Haihitaji uombe mwaka mmoja ndio itendeka. Haihitaji, it can be done. Kuna maombi ambayo ni haraka. Kumbuka Yesu alikuwa njiani kwenda kufanya uponyaji ingine. Hii ikakuwa haraka. Wewe unaweza katisha safari ya Yesu, maombi yako ijibiwe haraka kushinda mwingine. Wachana na Yesu akuhudumie kwanza kabla aendelee na hiyo safari yake ya kwenda kuhudumia mwingine. Haraka. Kwa sababu wewe uko na haraka. Kama uko na haraka, Yesu anatenda haraka kwa sababu huyu alikuwa na haraka, alisema just say, mimi just say a word and it's done. Just say a word and it is done. Akaset condition. Kuna hii wimbo ambao tunaimba, nena neno moja na roho yangu itapona. Just a word, it's enough. Mwenzangu, katika jina la Yesu, leo Yesu akutendee katika jina la Yesu, upokee ile miujiza yenye umengojea kwa muda mrefu. Hiyo miujiza tuiharakishe katika jina la Yesu kwa kuweka ile condition. Yani wewe ambia Yesu, how do you want it to be? I remember kuna wakati mwingi ambao nimeshainua imani, mtu akuja anamwambia, ugonjwa fulani, mtu anakuja kuomba, namwambia unajua kuja na hii magonjwa hata hii hakuna haja tuombe, hii inapona tu. Unasikiaje ati nikikuja nilikuwa nasikia ilikuwa naumwa hadi sasa, lakini vile tunaongea hivi imepona, fanya nini imepona? Nikamwambia hata hiyo imepona hivyo tu, Yesu amepona, ameponya, kwa sababu nimeset just a condition, a condition ya kwamba hii magonjwa ni kidogo kwa Yesu, hii kitu ni kidogo kwa Yesu, hii challenge ni kidogo kwa Yesu. Set a condition for your miracle. May it be done for you today in the mighty name of Jesus. Mungu akutendee katika jina la Yesu. Mwenzangu, miujiza yako iharakishwe katika jina la Yesu. Ubarikiwe, miujiza yako itendeke, miujiza yako iharakishwe. Mungu ajibu maombi yako, hata yenye umekaa miaka mingi, yaani ile maombi ambayo umeomba kwa muda mrefu kama huyu mwanamke itendeke haraka. Leo ifikie mahali ambapo itendeke, kwa sababu utakuwa umeweka condition. Na yule mwenye unataka haraka kama Tesantoni nisema tu and it is done. Mimi maombi mengine ambayo nimeshajibiwa, kuna watu ambao naenzi najua kwamba watu wanapenda maombi na wanajua maombi. Akinena neno tu hivi najua imetendeka hivyo. Mpaka sometimes nakuja kumwambia, unajua mimi nilikuwa nangojea unene tu, uniambie mchungaji utapona. Kama nilikuwa utapona kama mwingine aliniombea hivyo. Ni kwa sababu nilikuwa nangojea tu anene jambo, aseme Mungu atakuponya. Na anakuponya kwa sababu ameweka condition. May it be done for you today in the mighty name of Jesus. Mwenzangu, tuombe pamoja. Baba yetu, nakupea sifa na utukufu kwa sababu ya mtazamaji wangu. Wale ambao wanahitaji miujiza ya haraka uwatendee. Wale ambao wamehitaji Yesu Kristo maombi ijibiwe yenye wameomba kwa muda mrefu, wanapoweka conditions, wanaposema itafanyika hivi, Yesu Kristo uharakishe na uwatendee katika jina la Yesu. Baba wetu, umesema ishara zitatufuata wale ambao tunaamini. Si mimi nimeamini na mwenzangu anaamini ya kwamba unatenda, umutendee haraka, umutendee Yesu Kristo kulingana na mapenzi yako. Jina lako litatukuzwa milele na milele. Mtazamaji wangu, Yesu Kristo uachilie uponyaji yule ambaye ni mgonjwa. Mgonjwa we upone sasa katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa katika tumbo, Yesu Kristo ipone. Magonjwa wale ambao ni kwa migongo wapone, kwa miguu wapone. Baba yetu utende miujiza. Hata magonjwa kama hii yenye uliponya, ulipona, ulifanya Yesu Kristo uponyaji mwenye alikuwa na issue ya blood, inamaanisha kwamba Yesu Kristo hakuna ugonjwa yenye utapona. Utaponya watu wako. Baba yetu utuponye hata mioyo yetu ambayo imekuwa mizito, yale ambayo mizigo ambayo mwovu shetani ametupepesha. Yesu Kristo utusaidie tupate amani kwa kujibu maombi yetu. Asante, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu.